Watatu binadamu wanatembea ni wachafu, wamechafuka vumbi tu.
Amina. Amen. Yes. Wachafu.
Ndani yake akapata ishara, hawa sio watu wa kawaida, ni lazima niwakaribishe kwenye nyumba yangu.
Amen. Amina.
Akawakimbilia, asema, Bwana wangu, ninaomba kama nimepata kibali
Bwana wangu. Yes. Amen.
uingie nyumbani kwangu, nikupe maji unawe, uoge.
Amina. Yes. Yes.
Manake alikuwa mchafu.
Amina.
Watu wachafu utawakaribisha nyumbani kwako?
Hapana.
Ibrahimu alipata neema kugundua huyu mtu kwa kava la nje anaonekana mchafu, lakini ndani ndiye aliyebeba Isaka wangu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Sikiliza vizuri, yale ambayo wewe unayatafsiri kwa vibaya na kuwadharaulisha watu, hayo ndio yale yalimfanya Ibrahimu ampate Isaka, kwa sababu alisema niwape maji munawe, muoge, uchafu utoke, niwaandalie na chakula mle, manake walikuwa na njaa.
Hey. Yes. Amen. Yes.
Ni watu wangapi wanakuja kwako wana njaa unawadharau,
Amina. Kabisa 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 kabisa. Tafakari.
ambao macho yako yanakuambia kabisa hizi ni njaa tu, hizi hamna kitu.
Yes. Yes, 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 yes.
Mtu anakufuata hizi ni njaa tu, hamna kitu.
Hapo.
Lakini Ibrahimu alitake advantage, akasema kwenye uchafu walionao nikiwapa maji watasafisha na maisha yao, kwenye njaa walionayo nikiwapa chakula na mimi njaa ya kupata mtoto wataiondoa kwenye maisha yao.
Yes. Amen. Amen. Yes. Hey. Yes. Amen. Amina.
Alivyowamaliza kuwahudumia, cheki walichosema.
Pia. Ehe. Yes.
Sara yuko wapi?
Eh.
Asema yuko hemani, anaendelea na maombi.
Amina. Yes.
Asema mna mtoto? Asema hapana.
Hapo.
Asema mwakani mwezi kama huu, majira kama haya, nitawajilia, nitawakuta na mtoto wa kiume, mtakuwa mmepata mtoto wa kiume.
Yes. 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 Amina. Amen.
Sara aliposikia akacheka, akasema mimi na uzee huu nitapata furaha tena na mume wangu?
Hey. Hey. Hapo.
Malaika akamwambia, kwa vile ulivyocheka umetabiri jina la mtoto wako, ataitwa Isaka, manake ataitwa kicheko, na kila atakayesikia habari hizi naye atacheka.
Amen. Yes. Yeah. Yes. Amen.
Alafu akaondoka.
Yes.
Isaka ambaye ndiye uzao wa agano, baraka ya mataifa, akazaliwa.
Amen. Amina.
Lakini muujiza ulifichwa kwa watu wa aina gani?
Yes.
Wachafu, wenye njaa.
Wachafu. Yes.
Wakati wewe mtu mwenye njaa unamdharau, mtu mchafu unaona atakunajisi, atakutia uchafu.
Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa.
Yeye alimuingiza kwenye bafu lake aoge na kunawa.
Amen. Yes. Amina.
Usidharau watu.
Asante Baba kwa neno.
Huwezi kujua, Mungu hapangiwi.
Amina.
Kuna watu wanafikiri kwamba muujiza wa kupona na kufunguliwa mpaka ingie ofisini kwa kuhani, akipata tu nafasi ya kuingia tatizo lake limeisha.
Yes.
Kumbe wale anaowadharau wasaidizi wake ndio ambao wanaweza kumsaidia.
Amen.
Unaweza ukaingia kwenye ofisi yangu, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi sometime.
Yes. Amina.
Kwa hiyo unapewa hata dakika mbili, unakuja kufunguliwa mlango, bwana vipi?
Yes.
Muda kuna wengi wanasubiri hapa.
Yes.
Lakini at least hao wenzangu huku unaweza kupiga naye hadithi siku nzima.
Yes. Yes.
Nazungumzia kwa wale wema ambao wanasaidia watu katika roho na nini na kweli, kwa sababu kuna na wengine wamejichomeka chomeka huko.
Amina. Na kweli. Yes. Hapo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kati ya vitu vya kujaribu kufanya mwaka huu, usidharau mtu.
Amen. Yes.
Kuna watu ambao Mnawadharau, lakini kumbe ndio boti ya kukuvusha kesho.
Yes. Amina. Amina.
Asema usitukane mamba kabla hujavuka nini? Hujavuka mto.
Mto. Yes.
We mwenyewe unaona kuna mahali unaelekea na hujui ni nani anaweza kukusaidia.
Yes. Amina.
Bahati mbaya, Mungu hapangiwi mtu wa kusaidia, wa kumtuma kwenye maisha yako.
Amina. Yes.
Mungu hapangiwi, atamtuma yule anayeona ni kipimo cha imani yako.
Amen.